Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika platform ya Mewa Digital Hub. Somo letu la leo itakuwa ni aina za sentensi, yaani tunashughulikia virai na vishazi. Tushafanya aina za sentensi sehemu ya kwanza, tukashughulikia kiima, kiarifa, chagizo, kijalizo, shamirisho. Sasa leo tunaenda kwa aina za sentensi sehemu ya mwisho ambayo ni virai na vishazi. Virai ni sehemu ya sentensi inayojengwa kwa neno au maneno zaidi yasiyojumuisha kiima, yani kikundi nomino, na kiarifa kikundi tenzi. Yani haijumuishi, haichukui neno kutoka kikundi nomino na neno kutoka kikundi tenzi na kuchanganya tukasema ni virai. Haa. Yani virai inaweza kuwa tu kikundi nomino. Kikundi nomino inaweza kuwa ni neno au maneno, kama nomino na kivumishi, lakini kikanyaga tu kitenzi, hapo itakuwa ni kiarifa. Kwa hivyo kiarifa na kundi lake, kuna virai vyake kando na huku kuna virai. Hatuwezi kuchukua neno la huku na huku tukazichanganya ikawa ni kirai. Aina za virai: virai nomino, virai vivumishi, virai vihusishi, virai vitenzi na virai vielezi. Tuko na aina tano za virai. Kirai nomino ni neno kuu linalotanguliwa na nomino au kiwakilishi chake. Kwa hivyo kikirai nomino unakijuaje? Ni neno kuu, yani neno la kwanza ni nomino au ni kiwakilishi, ndio utajua hapa ni kirai. Neno la kwanza halifai kwa kivumishi, linafaa liwe nomino, litakuwa ni kirai nomino. Miundo ya kirai nomino, tuko na nomino pekee, utajuaje? Kwa hivyo ya kwanza, mnazi ulianguka jana. Hapa mnazi ni nomino, ulianguka ni kitenzi, jana ni kielezi. Hii ni sentensi, tuna kiima na kiarifa. Kwa hivyo kiima hapa ni mnazi, kiarifa ni ulianguka jana, yani kikundi tenzi. Kwa hiyo tunaangalia kirai nomino. Kirai nomino hapa ni mnazi peke yake, kwa sababu iko katika kiima, yani kikundi nomino. Hatuingii upande wa pili ambao ni kiarifa. Utajuaje kama ni kirai nomino? Muundo wa pili, nomino mbili au zaidi. Mfano, walimu na wazazi wanakutana. Walimu na wazazi. Kwa hivyo hapa ni nomino mbili, walimu na wazazi. Muundo wa tatu, nomino na kivumishi kimoja. Mfano, mwajiri katili anafanyisha watoto kazi. Kwa hivyo hii ni sentensi. Tukigawanya kiima na kiarifa, tuna kiima mwajiri katili anawafanyisha, hiki ni kitenzi, kwa hivyo iko ni kiarifa. Tuna haja, tunaangalia kiima ambapo tuna nini? Nomino na kivumishi. Yani nomino ni mwajiri na katili ni kivumishi. Kwa hivyo hiki kitakuwa ni kirai nomino kwa sababu neno kuu, neno la kwanza ni nomino. Aina ya nne, miundo ya nomino. Kiwakilishi pekee, mfano wewe utapita mtihani. Kwa hivyo kiwakilishi ni wewe. Utapita mtihani, utapita ni kitenzi, mtihani ni nomino. Kwa hivyo wewe utapita mtihani, wewe itakuwa ni kiwakilishi pekee, kwa hivyo itakuwa ni kirai nomino. Nomino na kishazi tegemezi, mfano jambazi lile refu lilitoroka jana limetiwa mbaroni. Hii ni sentensi moja ndefu. Tukigawanya kiima na kiarifa, kiima itakuwa jambazi lile refu lilitoroka jana, iko ni kiima. Limetiwa mbaroni, mali kitenzi kinaanza itakuwa ni nini? Kiarifa. Kwa hivyo neno kuu katika jambazi lile refu lilitoroka jana ni nini? Ni nomino ambao ni jambazi. Kwa hivyo neno la kwanza ni jambazi. Twende katika aina pili ya kirai, kirai tenzi. Ni kirai kinachoundwa kwa kitenzi au kitenzi na neno au fungu la maneno. Kwa hivyo hiki kirai inaweza kuwa ni kitenzi pekee ama kitenzi na neno lingine au na maneno mengine. Miundo ya kirai tenzi: kitenzi pekee, mfano bomu limelipuka. Kwa hivyo hapa tuna kitenzi pekee yake, hiko ni kirai tenzi. Kwa hivyo kirai tenzi kinaweza kuwa kimeundwa na kitenzi peke yake, Pia kinaweza kuundwa na kitenzi na nomino moja au mbili. Mfano, Yohana amempa mvuvi kibali. Amempa mvuvi kibali, iko ni kirai tenzi. Yaani kuna kitenzi, kuna nomino na nomino. Muundo wa tatu, utajuaje kama hiki ni kirai tenzi? Kuna kitenzi na kitenzi. Mfano, yeye anataka kwenda. Anataka kwenda ni kirai tenzi, sababu ni kitenzi na kitenzi. Kitenzi na nomino na kitenzi. Mfano, mtoto alilia baba alipoondoka. Kwa hivyo alilia baba alipoondoka, hiko ni kirai tenzi, kimeundwa na kitenzi, nomino na kitenzi. Kitenzi na kivumishi au kielezi. Mtoto ni mzuri. Kwa hivyo ni kitenzi, mzuri kivumishi, au pia tunasema kitenzi na kielezi. Fisi aliumia sana. Aliumia ni kitenzi, sana ni kielezi. Kwa hivyo hiko ni kirai tenzi. Kirai kivumishi huundwa kwa kivumishi pamoja na maneno mengine. Pia ni neno kuu, neno la kwanza lazima liwe ni kivumishi. Miundo ya virai vivumishi. Kivumishi na kielezi. Mfano, wanasoma vitabu vikubwa sana. Kwa hivyo vikubwa sana, tumeanza na kivumishi. Vikubwa ni kivumishi, sana ni kielezi. Miundo wa pili, kivumishi, nomino na kivumishi. Chama chetu ni chama chenye sheria bora. Chenye kivumishi, sheria, nomino, bora kivumishi. Hivyo ni kirai kivumishi. Kivumishi na kivumishi. Mfano, sitaki paka mweusi mkubwa. Mweusi kivumishi, mkubwa. Kwa hivyo napigia yote mstari, itakuwa ni kirai kivumishi. Kirai kielezi huundwa kwa kielezi au vielezi. Miundo ya kirai kielezi: kielezi pekee. Mfano, alienda jana. Kwa hivyo jana peke yake ndio tunaangalia ni kirai kielezi. Vielezi vili pia inaweza kuwa ni kirai kielezi. Alienda jana usiku, jana usiku. Kirai kihusishi huundwa kwa kihusishi kama neno kuu na neno au mafungo ya maneno. Mfano, miundo ya kirai kihusishi ya kwanza, kihusishi na nomino. Mfano, kikombe kiko juu ya meza. Kiko juu ya meza. Hapa kihusishi itakuwa ni nini? Kirai kihusishi ni juu ya meza. Kihusishi na nomino na kivumishi. Mfano, aliweka nguo ndani ya sanduku kubwa. Kwa hiyo tunaangalia kihusishi ni ndani ya, nomino sanduku kubwa ni kivumishi. Kwa hivyo hiko ni kirai kihusishi. Muundo wa pili wa kujua kama hiki ni kirai kihusishi. Tumemalizana na aina ya virai na miundo yake. Kwa hivyo tunaenda katika sehemu yetu ya mwisho, vishazi. Tumesema pale mwisho nini awali ni kuwa kirai hakijumuishi kiima na kiarifa. Sasa hapa tunaenda kwa vishazi. Kishazi hueleza tungo ambayo ni kiima na kiarifa. Kwa hiyo kishazi inajumuisha, inaeleza hiyo kiima, inaeleza kiarifa, yani inaeleza kuhusu kikundi nomino na kikundi tenzi, yani ni sehemu ambazo zinaingiliana. Aina za vishazi, tuko na vishazi aina mbili. Cha kwanza ni kishazi kinachojitegemea, ambacho kishazi huru ni nini? Kishazi huru ni kishazi kinachojitegemea na kuwasilisha ujumbe fulani kamili. Yaani chajitegemea na kikizungumza tu unaelewa, haujiulizi maswali. Mfano, mtoto amefariki. Iko ni kishazi huru, yaani ni sentensi ya kawaida, ni sentensi ambayo huwa na kitenzi kikuu kimoja au hutoa ujumbe kamili. Mtoto amefariki, imeeleweka, kila mtu ameelewa amefariki, haijauliza maswali. Kwa hivyo kwa kifupi, kishazi huru ni sentensi sahili, ni sentensi ambayo ina kitenzi kikuu, ni sentensi ambayo ina ujumbe kamili ambao unaeleweka. Aina ya pili ya kishazi, kishazi tegemezi. Ni kishazi ambacho kikitolewa kwa muktadha wa sentensi nzima. Hili ni sentensi. Sasa hiki kishazi ni baadhi ya neno au maneno yakitolewa katika hiyo sentensi haiwakilishi ujumbe kamili, yani maana iko kishazi chake kitoa tukakiweka kando, haileti maana. Mfano, mtoto aliyepatikana ana nini? Maswali yanajiuliza, ni maana haiko kamili. Mfano wa pili, nilipopiga mbizi majini ilikuwaje? Ulifanyika nini? Inauliza maswali tofauti na kishazi huru, maana kamili inaeleweka. Sifa za kishazi tegemezi. Utakijuaje kama hiki ni kishazi tegemezi? Sifa ya kwanza, vitenzi katika vishazi tegemezi huwa na viambishi vya urejeshi, yani ore.
rejeshi. Watoto wanaugua. Kwa hivyo wanaugua, hapo ni o rejeshi. Tayari utajua hiki ni kishazi tegemezi kwa sababu kina o rejeshi, wanaougua. Sifa ya pili, viambishi vya masharti. Mfano ki ya masharti. Mfano ukila na uki. Kwa hivyo ukiona tu hiyo ki ya masharti tayari oh, hapa kuna kishazi. Sifa ya tatu, kiambishi po cha mahali. Mfano walipofika. Ukiona tu po ya mahali katika sentensi, kwa hivyo hiki ni kishazi tegemezi. Ya nne, matumizi ya nge na ngali. Mfano ningekuwa na mbawa ninge. Ukiona tu ningekuwa, kwa hivyo zote hapa sentensi yote ambayo iko na nge na nga ni kishazi tegemezi. Kisha tegemezi huwa na maneno yanayodokeza masharti kama vile iwapo, ingawa, ili na kadhalika. Mfano iwapo mtaleta viti hamtasimama. Kwa hivyo iwapo mtaleta viti tayari ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo sifa za vishazi tegemezi ni vingapi? Ni vitano. Vitenzi katika vishazi tegemezi huwa na o rejeshi. Ya pili, viambishi ki ya masharti. Ukiona tu ki ya masharti katika sentensi, jua hiki ni kishazi tegemezi. Kiambishi po cha mahali, walipofika. Ukiona tu po ya mahali, kishazi tegemezi. Nge na ngali, kishazi tegemezi. Na maneno ambayo sentensi inayoanza na maneno kama iwapo, ingawa, ili, tayari hapo ni kishazi tegemezi. Tanbihi, yani kwa kizungu tunasema not best. Kishazi huweza kutolewa katika sentensi bila kuathiri maana. Hiyo tumesema kuwa ukikitoa katika sentensi maana haibadiliki. Yani mfano, mtoto aliyedungwa sindano amevimba mkono. Hapa aliyedungwa sindano, hiyo aliye, kuna o rejeshi, tumejua ni kishazi kwa sababu ya aliye. Kwa hivyo hiki kishazi nataka unisikilize kwa makini. Hii ni sentensi. Mtoto aliyedungwa sindano amevimba mkono. Umeletewa swali katika mtihani na swali lenyewe liko hivi: mtoto aliyedungwa sindano amevimba mkono. Toa kishazi huru na kishazi tegemezi. Utafanyaje? Unaenda kwa zile sifa za vishazi tegemezi. Tukaona tuna o rejeshi, kuna po ya mahali, kuna nge na ngali, kuna ki ya masharti. Lakini hii sentensi yetu ina o rejeshi ambayo ni aliyedungwa. Mahali ambapo kuna o rejeshi, hapo ndo unaanza kupiga mstari. Kisha tuangalie kitenzi kikuu kiko wapi. Oh, ni hii ni amevimba, unaweka mstari. Kwa hivyo mtoto amevimba mkono itakuwa ni kishazi huru, imeleta maana, imeeleweka, ujumbe kamili uko wazi. Kishazi tegemezi itakuwa aliyedungwa sindano nani, ana nini, inauliza maswali. Kwa hivyo hapa tanbihi inasema kishazi huweza kutolewa katika sentensi bila kuathiri maana. Tumekitoa aliyedungwa sindano, imebaki nini? Mtoto amevimba mkono, maana iko. Kwa hivyo kishazi ukikitoa maana haipotei kabisa ile sentensi. Pia kishazi tegemezi hufanya kazi ya kuvumisha nomino au kueleza kitenzi. Mfano, walimu waliofundisha zamani wamestaafu. Hapa tuna walimu ni nomino, waliofundisha zamani ni kishazi tegemezi, wamestaafu ni kitenzi. Tukikitoa kishazi tegemezi kwa walimu wamestaafu. Lakini maelezo yanasema kishazi tegemezi hufanya kazi ya kuvumisha nomino au kueleza kitenzi. Kama tunavyoelewa kivumishi ni nini? Hueleza zaidi kuhusu nomino. Na hapa walimu ni nomino, waliofundisha zamani ni kishazi tegemezi. Hiki kishazi tegemezi hapa kimechukua nafasi ya kivumishi, yani kimeeleza zaidi hawa walimu, walimu waliofundisha zamani, badala ya kusema walimu mahodari. Lakini sasa hapa kishazi tegemezi kimechukua nafasi ya nini? Ya kivumishi. Ndio maana tukasema kishazi tegemezi hufanya kazi ya kuvumisha nomino, kimeeleza zaidi kuhusu nomino hiki kishazi tegemezi. Ndio maana pia tunakiita nini? Kivumishi. Ni kishazi tegemezi pia ni kivumishi kwa sababu kimeeleza zaidi kuhusu nomino ambao ni walimu. Pia tukasema kishazi tegemezi hufanya kazi ya kuvumisha nomino au kueleza kitenzi.
Inachekesha kutazama watoto wanavyoigiza. Sasa hapa inachekesha ni kitenzi, kutazama ni kitenzi, watoto ni nomino, wanavyoigiza hiki ni kishazi tegemezi kwa sababu wanavyoorejesha. Hapa kishazi tegemezi kimechukua nafasi ya kielezi. Inaeleza nini? Hao watoto wanatazama nini? Inachekesha kutazama watoto wakifanya nini? Wanavyoigiza. Ndio maana kishazi tegemezi hapa kimechukua nafasi ya kielezi. Mpaka hapo natumai tumeelewana vizuri na tumemaliza sarufi. Tumebakisha mada moja pekee ambayo ni uchanganuzi wa sentensi.